Dozen Selection.
Mko fiti? Mambo zenu? Jioni ya leo tuko hapa eh? Tuko hapa. Haya, mimi ni Dina Marious kama mlivyoambiwa, mmeambiwa mambo mengi, hata sio mmeambiwa mengi kiasi gani, nilikuwa huko ndani. Mimi kiukweli hata cha kuongea kama hakipo vile, cause kiko na hisia kidogo, na kama sio kidogo zaidi, kwa sababu nikikumbuka wakati ule nimekuja EFM, nimemsikia jana anasema 6 ni 7. Mtoto yuko shule la pili sasa hivi, ndio kipindi nimekuja hapa EFM miaka 7 sasa hivi. Tulianza kipindi cha Uhondo ukiwa ni mlengwa wa wanawake tu. Mchaka mchaka ulikuwa mkubwa. Mchaka mchaka, EFM inataka kuwa namba 1, wafikie walengwa. Kulikuwa hakuna kupumzika, yani ilikuwa hakuna kupoa wala kuboa, yani kila siku ni bampa tu bampa, kila leo uwe na hili uwe na lile uwe jipya, kila leo ni vikao vya tathmini, imekuwaje, inaendaje, vinafanyaje, kuangalia ripoti. Kilikuwa ni kipindi ambacho kina mchaka mchaka mwingi sana. Wale wa Uhondo mpo? Nakuona dada producer Shamanga. Lakini ilikuwa ni safari njema nzuri, kukutana na watu wapya, marafiki. EFM nimetengeneza marafiki wengi. Bosi wangu Sebo ni mshikaji wangu, hata tukitoka hapa tunaenda maeneo yetu. Lile eneo letu lile. Yes. Bosi Sebo ni rafiki yangu sana, Bosi Majizo ni rafiki yangu sana. Yaani manager yoyote ni washikaji zangu wote. Kwa hata kama nitakuwa sipo maeneo haya, tutaendelea kukutana katika maeneo yetu.
Amina, amina.
Wengine kina Hando, yani Hando mwanangu kitambo, yani mpaka leo. Kwa niko na familia kubwa, nimejenga familia mpya EFM, mtaani, maisha ya kila siku. Ansadaka, heshima yako. Ansadaka niko naye mwaka si wa 14, sijui 15, na nimekutana na maanti wengine wengi, lakini kupitia kazi yetu hii hii ya media, radio na kupitia Uhondo, kama ilivyoelezwa, tumewezesha kina mama wengi, wa baba pia umo umo. Ilikuwa ni raha sana, kama kipindi chenyewe kinavyosema Uhondo. Kwa hiyo sasa ndio tumefikia hapa. Usio unakuwa uchungu tena, si Uhondo.
Tulipofika tumefika, ndipo tulipo. Tukae hapo.
Safari inakuwa imeishia hapa ya Uhondo.
Tukae hapo hapo.
Unajua life iko hivi, uwe dynamic all the time, uwe una uwezo wa kubadilika badilika. Ikifika mahali Uhondo haupo, haupo kwenye Uhondo tena, unaenda kutafuta maisha mengine, sawa. Maisha yako ya aina nyingi, ni wewe tu kutazama katika mwanga ulio bora, uelekeje, ufanyeje, nini kiende. Lakini uzuri pale ulipokuwepo mnaondoka vizuri, si ndio? Kwa sababu bado maisha ya nje yapo, hamjui mtakutana wapi, kwenye deals gani, kwenye biashara gani. Unaweza kukuta hata watoto wetu wakaja kukutana baadaye wanataka kuoana, tunashindwa kusalimiana. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mambo bado ni mazuri. Mimi naomba niishie hapa. Asante sana EFM kwa miaka yote, kwa support.
Asante.
Mnaona lile basi lile nyuma lina picha yangu. Sio itabaki pale boss. Itaendelea kubaki eh? Alafu kuna Chata Kitchen Party Gala, show yangu kubwa sana ambayo kwa miaka yote EFM naweza kusema imenipa support kubwa ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Sio itakuwaje jamani? Ngoja.
Niendelee kujifikiria baadaye kidogo boss.
Asante.
Ngoja ni digest.